Ni mchezo ambao umemalizika hivi punde, Young African dhidi ya KMC, wazee wa mapato pale. Mechi imemalizika bwana, bao 4-1 pale KMC. Nipo na Dosa Mwamba hapa, Dosa mwenye timu yake. Sijui atasemaje hii leo. Bwana Dosa, umeiona Yanga performance yake iko vipi? Mchezo umeuonaje?
Shehe, hata salamu leo hakuna.
Ndugu yangu.
Unajua salamu ni imani. Ili tutengeneze mahusiano mazuri lazima tutengeneze salamu.
Mbona kama
Sasa unaposema oh, Yanga umeionaje? Okay, anyway. Yanga kashinda goli 4-1.
Kabisa.
Hongera sana. Hongera kwa technical staff.
Mbona kama unaongea hivi au kwa sababu hujavaa kofia?
Na hongera pia kwa wachezaji wote. Lakini zaidi hongera kwa Boyeli. Mechi moja goli 2. Tumemsema sana, tumemkosoa sana. Lakini leo at least tunaweza tukakaa tukamueleza. At least. Bipo kwanza haikuwa surprise Yanga kumfunga KMC hata siku moja.
Ndio. Kabisa.
Sijajua mimi na wengine, lakini mimi binafsi Yanga kumfunga KMC sio surprise kwangu.
Ndio. Sio story.
Na wakati tunaieleza Simba nilikwambia hakuna maajabu anaweza kuyafanya KMC mbele ya Yanga. Si ubora tu wa Yanga, lakini trending ya KMC kwa Yanga sio nzuri kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kila sababu kama Yanga kujivunia kwa kushinda alama goli 4. Hiyo nikiongelea Yanga unanikazia macho.
Mbona yaani unapoongea ni kama unajilazimisha kuongea vile Dosa.
Wewe ndio mawazo yako.
Sijakuzoea hivi.
Wewe ndio mawazo yako. Lakini ushindi wa leo umewapeleka Yanga kileleni.
Ndio.
Alama 10 kama sikosei.
Ndio.
Wanaongoza ligi. Kwenye mechi Yanga alizocheza amepoteza alama 2. Yupo kileleni kwa idadi ya mchezo dhidi ya Simba Sports Club.
Ndio.
Hilo sisahau. Yupo kileleni kwa idadi ya mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Bi maana Simba atakapomaliza kiporo chake kama akishinda, Simba ataongoza ligi.
Okay. Kama akishinda.
Kama akishinda.
Okay.
Lakini bipo Yanga ya kipindi cha kwanza na Yanga ya kipindi cha pili tofauti.
Ndio. Tofauti. Kipindi cha kwanza ilikuwaje bwana?
Ovyo
Ilicheza ovyo.
sana.
Mapengele mengi.
Yaani kana kwamba wachezaji wako mazoezini. Kana kwamba juzi tumemtambulisha, yani hatujamtambulisha kocha wa science. Unajua ukizungumzia science unazungumzia ni muunganiko, ndio science.
Ndio.
Tumecheza ovyo sana kipindi cha kwanza. Binafsi nilitamani kuondoka. Kama kawaida yangu. Kadri mambo yalivyokuwa yanavyokwenda kipindi cha kwanza, nilitamani kujibisha simu Bandomiza. Lakini kuna mwana Yanga mwenzangu akanisi, usiondoke leo tunashinda.
Usiogope. Leo ushindi ni wetu kivovote.
Bipo tuwe wa kweli. Yanga kipindi cha kwanza huwezi ukaniambia Yanga ile inakuja kucheza na Al Ahly. Huwezi ukaniambia Yanga ile inakuja kucheza na FAR Rabat, JSK Kabylie sijui wale. Huwezi ukaniambia hivyo.
Yanga ieleweki.
Sijui wenzangu wametafsiri vipi.
Ndio.
Huwezi ukacheza na National kipindi cha kwanza afu unacheza vile.
Haijabadilika chochote Yanga.
Tulimfukuza Folz, lakini kuna mashaka mashaka nayaona inawezekana pia kuna wachezaji ni tatizo.
Wachezaji ni tatizo.
Kuna wachezaji baadhi yao ni tatizo.
Kuna wachezaji baadhi yao ni tatizo.
Mimi kwa mtazamo wangu
Mmesajili mmekosea kidogo.
sina maana hiyo shehe.
Unasemea nini?
Unajua mchezaji unaweza ukawa mzuri afu ukawa ni tatizo. Hata baba anaweza kawa bora nje lakini ndani asiwe bora.
Ndio. Kabisa.
Ndio maisha yalivyo. Lakini bipo rudi kipindi cha pili,
Ndio.
kama KMC wangekuwa bora Yanga singefika goli 4.
Kama KMC?
Angekuwa bora, Yanga singefika goli 4.
Kwa sababu gani unasema hivi?
Yes. Always vilabu hivi vya medium vya nchini Tanzania vinapocheza na Yanga ama na Simba, uwezi ukapata nafasi mbili ukashindwa kufunga hata goli moja.
Ndio. Ndio, kweli kabisa.
Kuna nafasi KMC kipindi cha pili walitengeneza movement nzuri kabisa.
Ndio.
Unaona kabisa kama wangekuwa ni watulivu, ama niseme wangekuwa na ubora zaidi, wangefunga goli, wangetangulia goli 2-1. Kuna nafasi nyingine KMC walitengeneza wakashindwa kuitumia. Sasa najiuliza, Yanga anacheza na National Al Ahly.
Ndio.
National Al Ahly anatengeneza nafasi tatu clear, which happened.
Nyuma kule naona kama hamkuwa sawa hivi leo.
Captain alikuwa ni Mwamnyeto.
Naona sio ile Yanga ambayo tunaijua.
Captain alikuwa ni Mwamnyeto Nondo. Ili Yanga tuende kumfunga National, tuende kumfunga Farabati, tuondoke mchezo tunaocheza leo dhidi ya KMC. Tubadilike.
Yanga bado haijabadilika, haijaonyesha matumaini.
Braza, ukweli unamuumiza kila mtu. Lakini kuna nyakati ukweli unakuvusha kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Haijabadilika kuonyesha matumaini. Bado ile Yanga ya ushindani international.
Hakuna mwana Yanga ambaye aliamini Yanga hii first half inaweza kacheza na Al Ahly.
Ilikuwa aibu. Watu wanatafuna meno. Tafuta kucha zilipo.
Lakini kwa sababu tumeshinda, lazima tuwapongeze. Wametupeleka kifua mbele, kwa sababu tungepata hata sare leo tungekuwa tumepoteza alama 4 mpaka sasa.
Kweli kabisa.
Na ligi hii ya Tanzania ili ushinde lazima uzifunge timu hizi.
Hivyo eh?
Ukija kutana wenyewe kwa wenyewe ni bahati. Kwa hiyo KMC siwapongezi hata kidogo, yani tofauti na walivyowapongeza JKT.
Ndio.
KMC wamekosa nafasi nyingi. KMC wameshindwa kutumia nafasi moja kabisa. Israel Mwenda sio kuwa na wazanini. Jamaa kaja kamramba Shenga Diara, bahati ile kuwa njema Diara ukamgonga ule mpira ukabaki nyuma.
Saliboko yule.
Saliboko na ndo alifunga goli la kwanza.
Darwesh.
Ndo Darweshi.
Kwa ulikuwa unataka apige goli la pili pale.
Sina maana hiyo shehe.
Au ulikuwa unasema
Nimesema maana yangu kama Saliboko kama ulivyosema angekuwa bora mechi ingekuwa na ladha nyingine.
ingekuwa ina ladha nyingine.
Kwa sababu mechi ya leo ilikuwa ni mechi ya upande mmoja.
Matokeo yalikuwa halizishi upande mmoja.
Sasa wewe ukisema matokeo yako hayaridhishi, huo ni ugombanishi. Usitaki kunipeleka kwenye huo mtego shehe.
Ina maana hujafurahishwa na namna ya ukabaji wa nyuma wa Yanga.
Hapana. Maana yangu mimi ni namna tulivyocheza hususan kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza. Na unataka Saliboko?
Ndio maana mimi nasema mechi kama hizi Yanga au Simba na vilabu vingine vinavyoshiriki mashindano ya kimataifa watumie kama mazoezi.
Ndio. Ndio.
Lakini huwezi kaa kwenye mazoezi unacheza vibaya, kwenye mechi utacheza vizuri?
Kwa unataka kuniambia ile Yanga Frozi na hii Yanga ya huyu Mleno bado hujaona tofauti yoyote, kama wote wako vile vile tu.
Hususan first half hapakuwa na tofauti.
Ni namna vile vile alivyokuwa anaanza Folz na huyu ndo vile vile.
Tofauti ni machaguo ya wachezaji. Folz kwa anaanza na Andambwile, anamweka Duke Abuya nje. Huyu Mreno kaanza na nani? Duke Abuya, Andambwile kaka nje. Huo ndo tofauti wao.
Tofauti wao upo kwenye namba 6 tu za katikati.
Nimesema hivi kwenye approach. Lakini bado kwenye kucheza hususan kipindi cha kwanza wamecheza vile vile.
Wamecheza vile vile.
Bipo usicheke. Mimi nawaambia Yanga si kwa ajili ya KMC.
Ndio.
Nawaambia Yanga kwa kuwakumbusha kwamba mbele tuna CAF Champions League.
Lazima uongee kwa uchungu.
Lazima tunajua.
Yanga is my team.
Ni timu.
Nikisema hivyo unafurahi sana.
Yanga ni timu yako bwana.
Pendwa. Ha?
Lazima uizungumzie.
Kwa uchungu.
Kuna hali vile.
Ha? Kuna farabati.
Sijekaa nyumbani tukapokea chuma hapa.
Sio maneno vizuri. Sababu unajiuliza unacheza na KMC 90% mpaka 100 local player ambao tumewazidi kila kitu, mshahara, nani, makazi, sijui nini, hadi bonus, yani kila kitu tumewazidi. Unatoshana naye vipi nguvu?
Mna viongozi wakubwa kutoka Kafu,
Kutoka CAF, mjumbe wa FIFA tunaye, tunatamba naye.
mjumbe, mwenyekiti wa vilabu.
Mwenyekiti wa vilabu Afrika tunaye, tunatamba naye.
Lakini bado timu haieleweki.
Kwa hiyo
Unaona tatizo kama ulivyosema mara ya kwanza, tatizo lipo kwa wachezaji. Sasa unazungumza nini Yanga kwa unavyoona ibadilike kurudi, maana mna mchezo dhidi ya FAR Rabat na tunawajua Morocco wanakuwaga ni timu za namna gani?
jambo la msingi, jambo la kufanya ni kumwambia mwalimu wa Yanga na kuwachukua wachezaji wote ambao hawaja kuwepo kipindi cha Miguel Gamondi kupewa CD zake. Waonyeshwe wachezaji wale jukwaani tuli atmosphere ilivyokuwa, lakini pia ndani ya pichi timu ilivyokuwa inavyocheza na namna ya mbinu ambazo mwalimu Gamondi alikuwa anazitumia hususan kwenye CAF Champions League.
Ndio.
Haikuwa rahisi siku na kucheza nani robo finali ya CAF.
Dhidi ya Mamelodi.
Haikuwa rahisi. Kwa ni lazima viongozi wa Yanga wakae na mwalimu, wamwambie lengo letu sisi ni kuvuka tu ya makundi. Wamwambie lengo letu sisi ni kutoa burudani kwa Watanzania wote, wawe wa Yanga, wawe wana Mungu, wawe wakosi, wawe na timu nyingine. Lazima wapate burudani kupitia Yanga hii.
Kabisa.
Lakini tukimwacha bila kumkumbusha, Disemba 22 sio mbali. Na tunaanzia nyumbani Zanzibar hiyo.
Disemba, Novemba, Novemba hiyo baba.
Novemba hiyo. Leo tarehe ngapi?
Ina maana wiki ijayo wana siku 7 tu za kujiandaa.
9. Naona balaa hiyo.
Wiki ijayo mnaingia kwenye mbungi ba. Tunamaliza mwezi hapo. Tutajua kama mnalalamika au vipi.
Mungu aipushie mbali.
Mungu?
Aipushie mbali.
Wewe unataka kulalamika?
Mimi siwezi kulalamika. Mimi isipokuwa nazungumza kitu ambacho kiko kinaonekana.
Au unataka fursa sehemu fulani? Haiwezekani ujaomba mechi mechi ya Al Ahly usiende Cairo kuomba mechi ya de Luanda kwenda Angola. Kwa nini hujaomba?
Ya, swali zuri sana. Nimeiomba mechi ya Petro de Luanda, de Luanda.
Dhidi Simba.
Kuna mtu mmoja kanirekebisha, kaniambia so Luanga, Luanda, Petro de Luanda.
Simba. De Luanda. Luanda.
Jamani, sisijui sana hizi timu. Kwa sababu kwanza Angola na Misri tofauti.
Ndio.
Angola na Morocco tofauti. Angola na Algeria tofauti. Kupatikanaji wa visa, lakini mpaka kwa gharama.
Ndio. Lakini ya Simba uling'ang'ania ile Morocco ile zidi ya nini?
Nielewe bipo. Morocco na Angola tofauti.
Kwa hiyo uko lazi uende hata Mali lakini sio?
Angola gharama zake si chini ya dola kama 300 na
Kweli gharama ndogo. Kule 1200.
Morocco. Hasa dola 1200 sana karibia milioni 4 hiyo. Si Angola tu haba. Lakini pia ni kwa weusi wenzetu, lakini sio dhambi mimi kuna kuangalia watani zangu.
Sio dhambi.
Sio dhambi
Haiwezekani wewe kwamba kila siku mechi za Simba watu wanasema vipi?
kwamba kila siku naomba mechi za Simba.
Za Simba.
Unajua,
Au tajiri mmoja ajitokeze akupelekee Morocco.
ngoja. Baba mzazi asipoonyesha mapenzi, mtoto atakiwa ahamie kwa baba mdogo.
Hapo nishakuelewa. Kwa hiyo sasa hivi upo kwa baba mdogo.
Unielewe vizuri. Yaani baba mzazi asipoonyesha mapenzi kwa mwanae, mtoto atakuwa apeleke mapenzi kwa baba mdogo.
Kama unamaanisha kwamba Yanga?
Lakini sio kwamba sipendi kwenda kuziangalia mechi za Yanga.
Ndio.
Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ikitokea fursa Zanzibar nitakuwepo.
Lakini kitu ambacho kinakufanya usiende kwenye mechi za Yanga na usipende kuomba mechi za Yanga kwenda. Bwana Dosa, shukrani sana.
Unataka kunigombanisha? Unataka kunigombanisha na watu wangu wa Yanga, si ndio?
Shukrani sana ndugu yangu.
Ngoja, ngoja, Bipo nisikilize. Wewe lengo lako kunigombanisha na watu wangu wa Yanga, si ndio?
Hapana.
Kitu ambacho unapaswa kujua, kwenye kila familia, kwenye kila taasisi, huwezi ukapendwa na watu wote.
Ndio.
Hata ndani ya Yanga kuna watu wengine wananikubali, wengine wananikataa. Hata ndani ya Simba kuna watu wengine wananikubali, wengine wananikataa. Na haya ndio maisha.
Ndio.
Yaani mimi siwezi nikawa mfalme nikapendwa na watu wote.
Kweli kabisa.
Lakini ni kawaida wale wasiokupenda wewe watakuwa uwapende zaidi.
Okay.
Usiwachukie ambao hawakupendi, sababu inawezekana wao kesho ndio wakaja kuwa msaada. Ndipo waambie Yanga,
Ndio.
ili tumfunge National Al Ahly, ili tumfunge FAR Rabat, hatuwezi tukacheza kama tulivyocheza kipindi cha kwanza.
Ndio. Lakini sio kwenda Cairo.
Cairo, ndipo bwana. Hivi kuna mwana Yanga gani umemwona kaenda Cairo kuangalia mechi?
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.